A few moments later.
Wapenzi watazamaji, karibuni, mimi wenyu Iyano Entertainment. Ikiwa ni takriban siku 2 tangu Rais Ruto kuzuru kaunti ya Migori, wacha tuone ni mangapi na ni mengi yenye Ruto ametenga na kutengua katika kaunti ya Migori.
Sasa tumekubaliana ya kwamba wale wavuvi wanaenda kutega samaki, hatutaki samaki ikifika hapa inakuja inaharibika. Kwa hivyo tumewapatia pesa ingine milioni 150 ya kujenga. Sikizeni, sikizeni watu wa Muhuru, mimi natuma Waziri Hassan Joho akuje hapa na kazi yake ni kuja kujenga fish landing site ya hapa Muhuru. Hiyo fish landing site itakuwa na mahali ya storage, itakuwa na mahali ya barafu, itakuwa mahali ya cold room na itakuwa na mahali ya processing, ili wavuvi wetu wakienda kule ziwani watuletee samaki.
Mimi iko watu sipendi, na wewe unajua, na kama sikupendi sifichi, na ukizidi nitakuita mshenzi.
Sababu Narok inajulikana kwa mambo ya utalii. Ni kweli ama si kweli? Hii Narok ndio iko na Masai Mara. Hii Narok ndio inatupatia pesa nyingi ya watalii. Mliniambia ya kwamba nijenge airport hapa Narok ndio wazungu wasisumbuke kufika Masai Mara. Mimi leo naenda kuanzisha ujenzi wa airport ya Narok ambayo itasaidia watalii wetu. Gavana wetu Ole Ntutu ametoa pesa nusu. Serikali ya kitaifa tumetoa pesa nusu ya kujenga hiyo airport, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba mambo ya utalii inasonga mbele katika taifa letu la Kenya, ndio vijana wapate ajira na wawekezaji vile vile wapate pesa, na Kenya yetu hii tupate pesa ya madola ndio tuweze kuendesha taifa letu la Kenya. Vile vile mimi
Musitishwe, musitishwe, leteni tuende kwa referendum. We are the majority, we are the people.
Sehemu hii tulisema kwanza tupunguze gharama, tupunguze gharama.
Japo Reverend, utuweke kwa maombi, umuulize Mwenyezi Mungu. Kenya ni nchi yetu. Kenya wanyonge wanaumia, wakubwa wamenyakua pesa, zingine zinapelekwa Italy, zinapitia huko, zinaenda London, zinatoka London zinarudi Kenya, zinaingia kwa mfuko ya watu, zingine zinaletwa in terms of dollars, zinawekwa kwa nyumba za watu, wakati wafanyikazi wanaolipa ushuru na kodi, watoto wao wanaumia, hawezi kwenda shule. Ewe Mungu wa Yakobo, Mungu mwanzilishi wa nchi na mbingu, uangalie hao, umsaidie president kuona wezi katika gari lake, ma pickpockets.
Mtu mmoja kule Migori alikosa heshima na kurusha kiatu kichafu kwa rais wa Jamhuri ya Kenya, na sasa ameweza kukamatwa na wengineo ambao ni washukiwa, kwa sababu ni jambo la kufedhehesha. Na hata kama wewe mwenyewe haumpendi rais, lazima tuheshimu hiyo ofisi. We have to respect the institution of the presidency, na sio jambo ambalo tunafaa kwa njia awayo yote kulishabikia. Serikali inakashifu kitendo kile, na haijalishi awe ni Rais Ruto leo ama mtu mwingine, ni jambo ambalo ni la kufedhehesha, na tunashukuru kwamba vyombo vya habari vimeweza kufanya.
Msiende huko. Mimi nilianza kufanya kazi Ruto akiwa na 6 months, akiwa miezi 6. Shanzi, mtoto mdogo mjinga, pumbafu.
Ya chuki na mambo ya ukabila ati na mambo ya migawanyiko. Watu wa Rongo, mimi nataka niwaulize, Saa hizi ni wakati wa siasa ama ni wakati wa maendeleo? Saa hizi ni wakati wa siasa ama maendeleo? Si ni wakati wa maendeleo? Na nyinyi ikifika wakati wa uchaguzi, nyinyi ndio mtaamua. Si mtajua ni nani amefanya nini? Sasa mimi nataka niwaambie hawa jamaa, wacheni kimbelembele, wacheni fitina na chuki, wacheni mambo ya ukabila. Wacha tujenge Kenya. Hawa wananchi wako na akili, wataamua nani yako na mpango ya kujenga Kenya, nani yako na mpango ya ukabila. Kwa hivyo watu wa Rongo, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Mimi nilikubaliana na Baba Raila Amolo Odinga ya kwamba tuunganishe Kenya. Watu wa Migori, sawa sawa. Si mimi nilikubaliana na baba, tukasema tuunganishe Kenya, tukasema tuangamize mambo ya ubaguzi, tuondoe mambo ya ukabila, tuondoe mambo ya chuki. Ati kuna watu wengine wanakusanyana pale, ati wanakasirika na mimi ati kwa sababu nimepatia Mbadi awe waziri wa finance, ati kwa sababu nimepatia Opiyo Wandayi ati kuwa waziri wa energy. Mimi nataka niwaulize, kwani watu wa sehemu hii hawalipi ushuru? Kwani wako na serikali ingine ya Kenya? Si hata nyinyi ni wa Kenya? Si mnalipa ushuru? Opiyo Wandayi anatosha ama hatoshi? Mbadi anatosha ama hatoshi? Mimi nataka niwaambie hawa wangwana, wacheni ukabila, wacheni ni chuki. Wacha tuunganishe Kenya. Kenya ni yetu sisi zote. Na mimi nataka niwaulize watu wa sehemu hii, sawa sawa. Mimi nawauliza, vile tulikubaliana na baba tuunganishe Kenya hii, mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tulifanya sawa, tuunganishe Kenya, tuweke watu wa Kenya pamoja. Hebu nione wala wanasema tuunganishe Kenya. Bas. So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Asanteni sana watu wa Migori. Mimi nitakuja hapa tena na tena mpaka tukamilishe hii miradi yenu yote, alafu tutasonga mbele. Wacha niite viongozi wenzangu watuzungumzie. Kwanza niko na gavana wetu Mheshimiwa Ochilo Ayacko. Wapi nduru ya Ochilo Ayacko?
Ilikuwaje? Mtu alikuwa nje anakuja anawanyang'anya serikali. Na tulikuwa na Matiang'i. Na mimi naona Matiang'i strong anatembea hivi. Tulikuwa na Kibicho, mimi najua security sawa sawa. Tulikuwa na Inspector General wa Police, najua mambo iko sawa sawa. Ilikuwaje? Alitupita kama mtu anapita katika shamba la mahindi imetolewa mbio. Na tulikuwa tumemweka kando. And he came in guns blazing. And we had dismissed him. So this young man is intelligent, is smart. He can move fast. Because this is obvious. And I asked my deputy,
Mimi nashangaa ati kuna watu wanakasirika ati kwa sababu Opiyo Wandayi ni waziri wa mambo ya stima, ati kwa sababu waziri huyu muungwana anaitwa John Mbadi Ng'ong'o, ati kwa sababu yeye ni waziri wa fedha. Mimi nauliza nyinyi watu wa Suna, kuna mahali iliandikwa ya kwamba mtu kutoka Suba hawezi kuwa waziri wa finance wa Kenya? Watu wawache mchezo bwana. Watu wawache mchezo. Hii hasira mingi ni ya nini? Ama namna gani? Mimi nataka niwaeleze. Tuko pamoja na marafiki zangu. Nawaomba kwa unyenyekevu tuungane, tushirikiane, ndio tufanye maendeleo ya Kenya, Wakenya wasonge mbele.
Hawa Wakenya unasikia ground ni mbaya. Hapa ground hapana mzuri. Ruto must go.
Mimi nataka niwaambie hawa viongozi, tulizeni boli, tuko na kazi ya kufanya kwanza. Tuko na mambo ya kilimo, tunataka kuzalisha njaa tufukuze, tunataka kuzalisha chakula tufukuze.
Wakenya wengi ni wajinga because they are not exposed. Washenzi sana. Content ya social media to the young people, to the youth, to the population is not conducive and cohesive
To a nation that is to aspire to higher heights economically, socially and politically. Kwa nini hatuna special branch? Yetu ilikuwa wakati wa Moi, wakati wa Kenyatta, ya kumonitor everything. It was good for the country.
Ni mimi wenyu Iano Entertainment. Subscribe, like and share for more update.